Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tuko Utange na hili jengo munaloliona hapa ni jengo la wakfu, na income itakayokupatikana katika jengo kama hili itakuwa ikiingia katika matumizi ya Madrasatul Mandhry, na twapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wote wale ambao ni sababu ya jengo kama hili kufika hapa lilipofikia. Na kama unavyoona ni watoto wa madrasa washafika na watu mbalimbali na waheshimiwa mbalimbali ambao tuwatarajia wataingia. Babu Ali, kwa haraka haraka tu kabla hafla haijaanza, hebu tuwaelezee ndugu zetu watazamaji wapendwa, wajue ratiba ya leo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo ni siku kubwa kwetu kuja kuweka foundation stone katika jenzi letu ambalo hili jenzi ndio litakuwa katika project zetu zote ikisustain, ndio jenzi ambalo litakuwa ni rental likisaidia katika project zetu ikiwemo madrasa, ikiwemo motivational class, ikiwemo sewing project, ikiwemo carpentry, ikiwemo sports vijana vile vile kwa sapoti, mpaka vijana ambao wamemaliza shule na wakashindwa katika kujiendeleza kimasomi, inshallah taala project hii pia itakuwa ikiwasaidia. Kwa hivyo kwa ufupi, hili ndilo langu la sasa, na inshallah tukiwa katika program yetu mutapata full report inshallah. Jazakallah khair, jazakallah khair Abu Shuraim.
Labda kabla halijaanza au haijaanza hafla, labda twatarajia viongozi gani ambao watafika katika hafla hii?
Alhamdulillah, tumewalika viongozi tofauti. Kuna Minister wa Education Dr. Mbwarali, kuna CS Hassan Ali Joho, kuna nani huyo, lakini kwa bahati mbaya hayuko hapa, yuko Nairobi, na ni MP wetu Machele, na wengi katika Minister Osmani, wote tumewalika katika kikao kama hichi cha leo ili kufanisha huno mradi wetu na kupeleka mahali ambapo yote haya ni katika kuwahifadhi vijana wetu, kuhifadhi mtaa wetu inshallah taala. Jazakallah khair. Here we are. Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Allahumma salli wa sallam. Tuambie hisia yako kuhusu jambo kama hili.
Ni jambo zuri sana, jambo ambalo lina maana, jambo ambalo manufaa kwa umma, kwa Waislamu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, hata sijui niseme vipi, jambo kubwa sana ile.
Basi twamuona mgeni wa heshima Sheikh Muhammad Dora ambaye yeye ndiye mgeni wa heshima tayari ashafika. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuwa pamoja katika khairati kama hizi, na kila siku tunasema kwamba wakati wote iwapo limesimama jambo kama hili la kulitilia nguvu jambo la elimu kwa watoto wetu, basi tusirudi nyuma. Na alhamdulillah twaona kila wakati tunapowaita munatuitikia, twashukuru alhamdulillah. Haya yote hatukuyafanya sisi, si Abu Shuraim aliyofanya mambo kama haya. Mambo haya yamefanywa na nyinyi. Hili jengo munaloliona hapa lilipofikia limefikishwa na mikono yenu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka taufik, na pia tutarajia tutaweza kulikamilisha wakati wowote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.